Ni habari kwanza.
Wadau wa elimu wilayani Mufindi wamempongeza Josephat Mwagala kwa kujitoa katika uchangiaji wa miundombinu ya elimu wilayani humo na kuwataka wadau wengine kuwa na moyo wa kujitolea katika kuchangia elimu ili kufikia lengo la Tanzania ya viwanda katika kizazi kijacho. Wadau hao wamesema Josephat Mwagala amekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kuleta maendeleo ya elimu katika wilaya hiyo, kwani amekuwa akichangia uboreshwaji wa miundombinu mbalimbali katika shule zenye uhitaji ndani ya wilaya hiyo.
Katika elimu tuwasimamie wanafunzi, tusimamie walimu, tusimamie ubora wa elimu yenyewe. Kuna mtu ambaye amechangia kwa namna ya pekee kwa ukarimu kwa zawadi zote zitakazotolewa hapa, Mr. Mwagala. Nadhani na yeye sina budi kumshukuru kwa tendo hili. Mtu kutoa si kwa sababu ana vitu, anatoa kwa sababu anaguswa na tendo lenyewe. Na nadhani kwamba kama wote tungekuwa na moyo huu tungefika mbali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, amewataka walimu kusimamia rasilimali watu, fedha pamoja na muda katika shule zao.
Ni rai yangu kuwaomba wakati mnasimamia utoaji wa elimu, kila mkuu wa shule kuhakikisha anasimamia vizuri rasilimali watu, fedha, vifaa na muda katika shule yake. Tunapomkabidhi mkuu wa shule uongozi, tunamkabidhi kila kitu. Tunamkabidhi walimu, tunamkabidhi madarasa na majengo mengine, tunamkabidhi vile vile na vifaa vya kufundishia na kujifunzia watoto, lakini na jamii inayozunguka eneo la shule. Ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba mnasimamia kwa tija na mnatumia rasilimali mlizokabidhiwa kwa ajili ya maendeleo ya elimu.
Katika kikao hiki, mkuu wa wilaya amesisitiza pia walimu kujenga tabia ya kusoma ripoti zinazotolewa na mdhibiti ubora wa shule ili kuona maeneo yenye changamoto ya kufanyia kazi ili kuondoa kabisa ufaulu wa daraja la 4 pamoja na daraja 0.
Hii ni habari kwanza.